Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa na Godi Mawanja, kwenye michezo tutaungana naye Wahabili Mei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mzee mwenye umri wa miaka 73 mkazi wa mtaa wa Azimio mkoani Shinyanga fariki dunia baada ya kujinyonga kisa maradhi ya muda mrefu. Wawekezaji wahimizwa kuwekeza katika kituo cha biashara Afrika Mashariki kupata tija. Na katika habari za kimataifa, tetemeko la ardhi laua watu 100 eneo la Tibet nchini China.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kufanya mkutano mkuu wa chama hicho ambao utafanyika Januari 18 na 19 mwaka huu jijini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine wajumbe wa mkutano huo watapata nafasi ya kumchagua mrithi wa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa.
Hayo yameelezwa Januari 7 mwaka huu jijini Dodoma na Katibu wa Itikadi na Uenezi na Mafunzo wa CCM CPA Amos Makalla, ambapo amesema mkutano huo utakuwa na ajenda tatu ikiwemo kupokea taarifa ya kazi za chama za mwaka 2022 na 2025, na ajenda nyingine ni kupokea taarifa za utekelezaji wa ilani ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kufanya uchaguzi wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Kama mnavyojua kwamba nafasi hii ipo wazi baada ya Abdulrahman Kinana kuomba kupumzika. Kwa hiyo mkutano mkuu huu tutautumia kujaza nafasi hiyo iliyo wazi. Ajenda ya pili itakuwa ni kupokea kazi za chama katika kipindi cha 2022 na 2025.
Sanjari na hilo, Makalla ametolea ufafanuzi kuhusu mchakato wa kumpata makamu mwenyekiti wa CCM Bara, tofauti na taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya vyombo vya habari.
Nafasi ya makamu mwenyekiti haigombewi. Haigombewi, haujazi fomu. Kwa hiyo unaposema ni kinyang'anyiro, sasa nitakushangaa kinyang'anyiro cha nini kwa nafasi ambayo haigombewi, nafasi ambayo hujazi fomu, kinyang'anyiro hicho kinatoka wapi? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba tutampata makamu mwenyekiti wa CCM Bara baada ya mapendekezo ya kamati kuu na halmashauri kuu.
Hata hivyo, amebainisha kuwa maandalizi ya mkutano mkuu huo yamekamilika, huku zaidi ya wajumbe 1000 wanatarajiwa kushiriki, ambapo mkutano mkuu wa CCM Taifa utatanguliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ambayo itaketi chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo Januari 16, ikiwemo kupendekeza jina la makamu mwenyekiti Taifa Bara.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Pendo Mangala. Mzee aliyefahamika kwa jina la Joseph Tuju mwenye umri wa miaka 73, mkazi wa mtaa wa Azimio kata ya Lubaga manispaa Shinyanga, amefariki dunia baada ya kujinyonga hadi kufa ndani ya nyumba yake, huku chanzo kikitajwa kuwa ni maradhi yaliyokuwa akimsumbua kwa muda mrefu. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa.
Zungumzia tukio hilo, majirani wa marehemu wamesema majira ya saa 12 jioni waliona kundi kubwa la nzi lililozunguka nyumba ya mzee Tuju, ndipo waliamua kuvunja mlango na kuingia ndani na kukuta mwili wa mzee Joseph Tuju ukining'inia juu la paa la nyumba yake.
Jirani yangu hapa alikuwa anapalilia. Sasa jinsi ya kupalilia, jinsi alivyokuwa anasogea kwenye mpaka ule, kwa baadaye akasikia nzi, akasikia kama nyuki. Wale nyuki akasema kwamba hao nyuki mbona wanataka kuingia kwenye nyumba ya jirani hapa, kulikoni? Jinsi alivyokuwa na anapalilia anasogea kwenye pale kwenye mpaka ule karibu na ile nyumba, baadaye ikampiga harufu. Ile harufu kumpiga, akaona kwamba mbona pananuka, alafu kuna nzi, hebu ngoja kwanza nifanyeje, nisogee. Kusogea, nzi ndio wamejaa kwenye madirisha. Baadaye ilipojaa kwenye madirisha hivyo, baadaye ndio akaja kwangu, akaja akaniambia kwamba jirani, mbona hapa jirani yako kuna nzi nyingi sana kwenye madirisha, kuna nini, alafu kuna harufu wewe. Basi hapo itabidi tufanyaje?
Nimpigie nani huyu nani Zwalo. Nikampigia Zwalo akaja, tukafanya uchunguzi, tukapanda kwenye madirisha na ngazi kuangalia. Tukaangalia kwenye chumba alichokuwa analala, tukakuta, tukamulika tochi. Kumulika tochi tukaona simu na funguo. Baadaye
John Kisandu ni baba mdogo wa marehemu Joseph Tuju, amesema tukio hilo la kujinyonga si la kwanza kwenye familia yao, ambapo jumla ya wanafamilia watatu walifariki kwa kujinyonga, huku mmoja akinusulika kifo baada ya kujaribu kujinyonga.
Hii labda niseme hivi, ili huyu atakuwa ni mtoto wa nne kwenye familia hiyo ya ndugu yangu kwa watoto kujinyonga. Kwa hiyo sichukulii mashaka kwamba labda kwamba amefanyiwa tendo na watu. Hili ni la dhahiri kabisa, kwa sababu mama yake mzazi alianza alijinyonga, kaja mdogo wake akajinyonga, kaja dadake akajinyonga, na yeye mwenyewe amejinyonga. Na kuna mdogo wake mwingine yeye naye alijinyonga, lakini yeye alinusurika kidogo. Kwa hiyo hili mimi niseme kwamba kana kama kuna laana ndani ya familia hii.
Mwenyekiti wa mtaa wa Azimio Masanja Liso ameelezea hali ya matukio ya watu kujinyonga kwenye mtaa huo, huku diwani wa kata ya Lubaga Ruben Doto akitoa rai kwa wananchi kuto kujichukulia sheria mkononi pindi wanapokumbana na changamoto mbalimbali kwenye maisha, ni vyema kushirikisha watu ili kupata ufumbuzi.
Taarifa hii nimeipata muda wa saa 10 baada ya kupigiwa simu na jirani mwenye nyumba hii kwamba njoo jirani kwangu hapa kuna nzi wingi sana, lakini nyumba imefungwa. Mimi siku sita kuja, nikaja kweli kuona vile. Baada ya kuona vile ndio nikapiga simu kituoni ili kuja kuona kwamba kuna nini mle ndani. Polisi walipofika wakafungua mlango kuona mtu amejinyonga kwa kamba ya neti.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema alipokea taarifa la tukio hilo majira ya saa 12 jioni kutoka kwenye mtaa wa Azimio kata ya Lubaga ya kwamba kuna mtu kajinyonga kwa kutumia shuka alilolifunga kwenye paa ya nyumba yake. Hapa anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mwandishi, ni kweli jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga jana tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 ilikuwa majira ya saa 12 za jioni tulipokea taarifa kutoka maeneo ya mtaa wa Azimio uliopo kata ya Lubaga ndani ya manispaa ya mkoa wa Shinyanga. Taarifa hizi tulizipata kutoka kwa mtu ambaye amejulikana kwa jina la John Kisandu mwenye umri wa miaka 71, Msukuma. Alitupa taarifa ya kugundua kufariki kwa ndugu yake ambaye ametambulika kwa jina la Joseph Tuju mwenye umri wa miaka 73. Kristo ni mkulima na ni mkazi wa mtaa Azimio. Alijiua kwa kujinyonga kwa kutumia shuka alilolifunga juu ya paa ndani ya nyumba yake. Tuliendelea kufuatilia kuweza kufahamu chanzo cha tukio, lakini kwa hatua za kwanza za kiupelelezi na maelezo tuliyopata kutoka pale nyumbani, chanzo cha tukio ni msongo wa mawazo kutokana na maradhi aliyokuwa akimsumbua. Hatufahamu ni maradhi gani, lakini ndugu alisema kwamba alikuwa anaumwa kwa muda mrefu.
Toka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Shukran sana Mwamvita na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia na kumhoji kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la John Isaya mwenye umri wa miaka 21, dereva bajaji na mkazi wa mtaa wa Bukala wilayani Sengerema kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mtandao wa kijamii akitangaza kuwa anauza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa shilingi 1,900,000. Emmanuel Mesha kutoka Mwanza anatujuza zaidi.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amesema kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo kunatokana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma, iliyoelekeza kutafutwa kwa mtu huyo kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kitendo hicho cha kikatili.
Ndugu waandishi wa habari, pia jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linamshikilia na linaendelea kumhoji kijana aitwaye John Innocent Isaya. Kijana huyu ana umri wa miaka 21 na ni dereva wa bajaji na mkazi wa mtaa wa Bukala. Mtaa wa Bukala huko wilaya ya Sengerema. Anashikilia kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii, yani TikTok, akitangaza kuwa anauza mtoto wake aliyekuwa amembeba kwa mbeleko, akidai kuwa anamuuza mtoto huyo Kwa kiasi cha shilingi 1,600,000. Ndugu waandishi wa habari, kitendo hicho ni kinyume na sheria na ni ukatili kwa mtoto huyo.
Katika tukio jingine, Kamanda Mutafungwa amesema kuwa jeshi hilo linamshikilia Doto Sita mwenye umri wa miaka 32, fundi ujenzi mkazi wa Kishiri wilayani Nyamagana, kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kambo mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 10.
Kwamba mtoto huyo alikuwa anafanyiwa ukatili huo mara kwa mara na kusababishiwa hali yake ya kiafya kuwa dhaifu na kuwafanya raia wema katika eneo hilo alilokuwa akiishi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto. Kutokana na taarifa hizo, polisi walifika eneo la tukio na kumkuta mtuhumiwa huyo akishirikiana na mke wake ambaye anaitwa Anet Sijahona Muhano ambaye umri wake ni miaka 23, mkulima na mkazi wa Kishiri wilaya ya Nyamagana, wakiwa katika jitihada za kumpeleka mtoto huyo ambaye tayari hali yake ilikuwa imedhoofu katika hospitali ili aweze kupata tiba. Katika kuhangaika huko, walifika kituo cha afya cha Usumau ambacho kipo katika eneo la Kishiri wilayani Nyamagana. Hata hivyo, walielekezwa mtoto huyo kumpeleka katika zahanati ya serikali ya Igoma kwa ajili ya matibabu zaidi.
Mutafungwa ameendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo vya kihalifu na vya kikatili ili kukomesha swala hilo.
Shukran sana Emmanuel Mashak na taarifa hiyo. Katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira na kumuunga mkono juhudi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za utunzaji wa mazingira, mkoa wa Ruvuma unatarajia kupanda miti 6,900,000 katika halmashauri 8 zinazounda mkoa huo. Taarifa tunaungana na Innocent Horomo.
Ni mwanzo wa msimu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunashuhudia kwa mkoa wa Ruvuma msimu wa mvua ukiambatana na zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika vyanzo vya maji, maeneo ya taasisi za serikali na taasisi binafsi, likiwa limeanza rasmi likizinduliwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed, ambapo kwa mwaka 2025 takriban miche ya miti 6,900,000 inatarajiwa kupandwa mkoani Ruvuma. Akizungumza na wananchi waliojitokeza katika zoezi la uzinduzi wa upandaji miti, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesema zoezi hilo ni mwendelezo wa upandaji miti katika kila mwaka, ikiwa ni kuunga juhudi za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za utunzaji wa mazingira.
Karibu miti 6,900,000 itapandwa, na tumelianza zoezi hilo asubuhi kwa kupanda miti isiyopungua 30,000 na itaendelea kupandwa kwa maana ya kutimiza idadi hiyo pale kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Lakini kwa wilaya hii itapandwa miti 1,200,000. Upandaji huu ni endelevu, kila mwaka tumekuwa tukifanya hivyo, lakini nia ya kufanya hivi kwanza ni kumwenzi Mheshimiwa Rais katika maono yake ya utunzaji wa mazingira. Lakini pili, kama mkoa wetu unavyotajwa kuwa ni mkoa wa kilimo, lazima tuwe na uhakika wa mvua. Kwa hiyo tunapanda miti ili kuhakikisha tunakuwa na uhakika huo. Lakini la tatu ni utunzaji wa mazingira kwa maana ya vyanzo vya maji.
Isa Mlela ni mhifadhi wa wakala wa huduma za misitu TFS wilaya ya Songea, amesema moto ni changamoto kubwa katika uhifadhi wa miti inayopandwa, hivyo kukabiliana na changamoto hiyo, kila mwananchi atakayepewa miche kwa ajili ya kupanda atapewa elimu ya upandaji na uhifadhi wa miti.
Changamoto ya kwanza kubwa ni moto. Moto umekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu miti ambayo inapandwa wananchi hawaihudumii, hawaipalii, hawaisafishii. Hatimaye moto unauwaka, unaua ile miti. Lakini changamoto hiyo tunajitahidi kutoa elimu. Sasa hivi tuna utaratibu kwamba wananchi akija kuchukua miti tunampa na elimu ya kupanda, elimu ya kutunza, lakini pia tunamtembelea kujua kwamba miti kama amechukua miti 100, miti mingapi imekuwa kwenye hiyo 100. Kwa sasa hivi tunamfuata mwananchi shambani, sio kuotesha tu na kumgawia kumwacha aende, hapana, tunamfuata mpaka alikopanda. Ndio maana mwananchi akichukua miche hapa tunachukua taarifa zake zote.
Kwa upande wake, mstahiki meya manispaa ya Songea Michael Mbano amesema manispaa ya Songea kuna sheria ndogo za uhifadhi wa mazingira. Amesema kupitia sheria hizo watasimamia ili kuhakikisha lengo la upandaji miti kwa manispaa linatimia.
Nitoe wito kwa wananchi, jitihada hizi ziungwe mkono. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini ni uhai wetu, mazingira ni uhai. Kwa kila mwananchi kwanza achukue jukumu lake. Lakini sisi kama manispaa tunaendelea na zoezi la kupanda miti katika maeneo yote ya umma, maeneo ya mashule, maeneo ya vituo vya afya, kwenye zahanati, na tunaweka utaratibu wa kuhifadhi. Lakini vile vile tunazo sheria ndogo za mazingira, nazo zitakuwa zinafanya kazi kuhakikisha zinasimamiwa.
Nikiripoti kutoka katika kitalu cha TFS kilichopo hapa katika milima ya Matogoro iliyopo halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Innocent Horomo, TVE Habari.
Shukran sana Innocent Horomo na taarifa hiyo. Katika kuimarisha shughuli za biashara, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila amefanya ziara ya kutembelea soko la Tandale na kuitaka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kushughulikia changamoto ya soko hilo sanjari na kuweka taa za kutosha ili biashara ifanyike hadi usiku. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo kwenye soko la Tandale wilayani Kinondoni, Dr. Toba amesema miongoni mwa changamoto sokoni hapo ni pamoja na bidhaa kuharibiwa na maji wakati mvua inaponyesha, hivyo ameagiza hadi kufikia Januari 20 mwaka huu miundombinu iwe imeboreshwa ili mvua isisababishe madhara. Aidha, amezungumzia mpango wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutaka biashara kufanyika usiku na mchana, ambapo ameelekeza soko hilo kuwekewa taa za kutosha ili biashara zifanyike saa 24.
Injinia wa manispaa ya Kinondoni, afisa biashara, umeona bidhaa za wafanyabiashara zinaloa, mvua ikipiga maji yanaingia. Tengeni ije fedha ikawe maeneo haya. Hatuwezi kuwa na soko zuri kama hili alafu bado wananchi wakaendelea kupata tabu. Haiwezekani Mheshimiwa Rais ajenge soko kama hili na sisi ambao tunamsaidia tubaki tuna kimya kimya, haiwezekani. Kwa mpaka tarehe 20 maeneo yenye shida yashakamilika. La pili, mmeona kwenye mambo ya taa. Taa hizi ni hafifu, hazimuliki chochote. Nendeni mkatafute zile taa zenye kilowati kubwa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Shadrack Maximilian, ameahidi kushughulikia maelekezo yaliyotolewa na katibu tawala, ambapo amesema hadi kufikia Januari 20 changamoto hizo zitakuwa zimefanyiwa kazi.
Katibu Tawala, kwa maelekezo ambayo umetoa ambayo yametokana na kero za wananchi ambazo ziko hapa, ni kuahidi kwamba kwa niaba ya mkurugenzi tunaenda na kwa haraka sana. Kuna zile ambazo zinatakiwa zitatuliwe kwa haraka sana, tutazifanya na utaona matokeo na wafanyabiashara wenyewe wataona matokeo. Na kwa zile ambazo zinahitaji muda kidogo, tutakaa nao tujadiliane na tutaona jinsi ya kufanya kwa hatua. Ni kuahidi kuwa lengo letu ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanafanya biashara vizuri.
Awali, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Tandale ameeleza mbele ya katibu tawala changamoto zinazowakabili sokoni hapo, ikiwemo suala la maji wakati wa mvua zinaponyesha, ambapo pia ameishukuru serikali kwa kuwajengea soko la kisasa.
Nimshukuru mama yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuondolea kero wa Tanzania. Na sisi tukiwa wafanyabiashara wa soko la Tandale tunashukuru kwa jitihada hizo. Faida tumeiona, tunayo soko kubwa kabisa la kisasa kabisa ambalo karibu wa Tanzania wanaweza kulitumia, na sisi ni wanufaika namba moja. Kwa nafasi kama mwenyekiti wa soko la Tandale nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote ambao Mheshimiwa Rais amepata fursa ya kuungana naye katika mamlaka yake. Mheshimiwa Katibu Tawala, popote penye mafanikio lazima tunazo changamoto. Wafanyabiashara mbalimbali wamekueleza changamoto tulizonazo kama uingiaji wa maji ambao unasababishwa na ukosefu wa vioo.
Shukran Mrisho Mapeo na taarifa hiyo.
Wakazi wa maeneo yanayohusika na mradi wa ujenzi wa barabara zinazofadhiliwa na Benki ya Dunia katika halmashauri ya manispaa Geita wameiomba serikali kumtaka mkandarasi kufukia mashimo yaliyochimbwa wakati wa ujenzi wa barabara hizo kwa kuwa amesababisha athari wakati wa mvua. Taarifa tunaungana na Joel Maduka kutoka Geita.
Wakizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi iliyoongozwa na mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba, wakazi hao wamesema kuwa athari zimekuwa kubwa hasa maeneo ya mtaa wa Mwatulole. Wananchi hao wameelezea kwamba nyumba 9 tayari zimeshaathirika vibaya baada ya maji kuelekezwa kwenye makazi yao na barabara zilizochimbwa kwa kushindwa kumalizika.
Unajua, tulikuwa tunajiuliza kweli huu mradi wamewapa au ni kutunufaisha tu kwa sababu uchaguzi unakuja, kwa sababu haukamiliki, alafu kisha magreda tunayaona yanalala hapa yapo, lakini kama unavyotazama mkuu wa wilaya hapo nyuma, hali iliyopo, huyo mwenye nyumba naomba ujiulize, hii nyumba kaimaliza hivi karibuni, sio muda mrefu, mawazo alionayo yakoje? Hayo wewe swali utakaa nalo hilo.
Kwa nini mradi huu haujakamilika mpaka sasa? Je, tatizo ni fedha, kwamba mkandarasi hajaingiziwa hela na serikali? Na kama ameingiziwa pesa, kwa nini hajamaliza mradi kwa wakati ambao mmempatia? Na kama ni hivyo, serikali mnapanga kuchukua hatua gani?
Changamoto iliyopo kwa kweli, ili barabara inakera. Maana tangia wameichimba, watoto kwenda shule mpaka umbebe umpeleke. Kama kwa mfano kuna watoto wa chekechea, hawezi kupita hapa peke yake dada.
Diwani wa kata Buharara Doto Zanzui amekiri uwepo wa changamoto hiyo, huku akibainisha kuwa tayari mkandarasi amelipwa fedha zote za ujenzi wa barabara hizo. Hata hivyo, amesisitiza kwamba bado kuna upungufu katika utekelezaji wa mradi huo.
Lakini umesema barabara yetu ile ya inatoka Bomba Mbili Mwatulole mpaka Nyankumbu na takribani pale kilomita 17 ndani ya manispaa yetu ya Geita. Barabara ile kweli na changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza, mkandarasi mara ya kwanza alishalipwa na ndio maana shughuli ile ulipoiona ilipokomea, lakini mara ya pili ameshalipwa mpaka mara ya tatu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amesema serikali haijaridhishwa na utendaji wa mkandarasi huyo na ameahidi kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha changamoto hizo zimetatuliwa.
Bahati nzuri, maelekezo ya serikali, miradi hii inapoanza inaanza kwa uwazi, watu wanabandikiwa vile vibao, muda wa mkataba miezi 15, tarehe ya kuanza, tarehe ya kumaliza. Kwa hiyo wananchi wanajua. Na mimi nataka nirudie tu kwamba mkataba huu ulikuwa ni mkataba wa miezi 15. Mpaka sasa Sichuan Contractor ameshatumia miezi 13 na kidogo. Umebaki mwezi mmoja na nusu. Hakuna lami wala dalili za lami.
Wananchi kwa sasa wanasubiria hatua za haraka kutoka serikalini huku wakiendelea kuathiriwa na changamoto hizo. Serikali imeahidi kusimamia mkandarasi kuhakikisha mradi wa barabara unatekelezwa kwa viwango vinavyostahili na mashimo yaliyosababisha athari yanafukiwa ili kurejesha hali ya kawaida katika maeneo yaliyoathirika. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka wa TVE.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka Geita. Katika kuhakikisha inawasaidia wanawake na mabinti wajasiriamali kuepukana na changamoto ya rushwa ya ngono, taasisi ya HER-INITIATIVE imezindua jukwaa la kidigitali kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwa wajasiriamali kupitia akili bandia. Tunaungana na Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Jukwaa hilo ambalo linajulikana kama Panda, ambapo litakwenda sanjari na kampeni ya Haki Haiuzwi, linategemea kuwasaidia mabinti na wanawake zaidi ya 200 ambao wamekuwa wakikumbana na changamoto ya rushwa ya ngono, hasa wanapoomba ama kutaka maeneo ya biashara, sanjari na mchakato wa upataji wa vibali vya usajili, kama ambavyo mkurugenzi wa taasisi ya HER-INITIATIVE Lydia Charles anavyoeleza.
Initiative kupitia jukwaa lake la Panda Digital, ambao ni jukwaa la kwanza la kidijitali la Kiswahili lenye lengo la kuwapatia wajasiriamali wasichana ujuzi na rasilimali za kuanza na kuendesha biashara katika uchumi wa kidijitali. Leo hii umepata nafasi ya kuwa na kitu kipya ambacho tungetamani kushare pamoja na nyinyi. Kupitia ushirikiano na Women Fund Tanzania, HER-INITIATIVE leo inazindua kipengele kinaitwa Panda Chat.
Panda Chat ni kipengele kinachopatikana katika jukwaa letu la Panda Digital la Kiswahili, na kama tunavyofahamu Panda Digital yenyewe kazi yake ni kuhakikisha wasichana wanapata ujuzi kupitia kozi, wanaunganishwa na fursa mbalimbali, wanaweza kutangaza na kuuza biashara zao. Lakini leo hii Panda Chat inakuja kama suluhisho ya namna gani tunaweza kuhakikisha wasichana wanapata utaalamu wanaohitaji bure kabisa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Panda Digital tunatumia ubunifu wa teknolojia kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wasichana.
Kwa upande wake, kiongozi wa kampeni hiyo Winifrida Godfrey amesema katika kampeni hiyo wanachokifanya ni kutoa elimu na kuwaunganisha mabinti na wanawake hao wajasiriamali na msaada wa kisheria ikiwemo kupitia kidijitali, huku akieleza kuwa lengo ni kuwaokoa mabinti na wanawake hao ambao wanakumbana na changamoto za rushwa ngono.
Tumelenga kufikia wanawake 200 ambao ni nchini Tanzania kote, yani tumelenga mikoa yote, na champions sio kama wanapatikana Dar es Salaam tu, lakini wapo mikoa mingine. Na kikubwa sisi tunachofanya ni kwamba tunatoa elimu kuhusiana na rushwa ya ngono. Tunatoa elimu kwa wanawake na wasichana wajasiriamali kwa namna gani wataweza kukumbana na hiyo rushwa ya ngono endapo watakuwa wamepitia. Na kupitia jukwaa la Panda Digital kuna jukwaa linaitwa Ongea Hub, ambalo hili ni jukwaa mseto la kidijitali linaloweza kuwasaidia au kuwapa nafasi wasichana wajasiriamali kuripoti kesi za rushwa ya ngono na pia kuwaunganisha na misaada ya kisheria, kijinsia pamoja na kijamii.
Mmoja wa mabinti ambao ni champion ni Diana Joseph ambaye anasema tangu kuanza kwa kampeni hiyo kumekuwa na mabadiliko chanya kwa mabinti na wanawake wajasiriamali, hasa kwa kuleta usawa katika fursa za kiuchumi.
Tangia tumeanza kuifanya kampeni hii, tunayaona mabadiliko makubwa sana, hasa kwa upande wa vijana wa kike. Maana tunaona kwamba elimu tunayoitoa inawasaidia wao kujua haki zao, lakini pia kuleta usawa hasa kwenye nyanja ya kiuchumi. Na tunaona mabadiliko kwa sababu tunaona vijana mabinti wakiinuka na kupambania haki zao ili kuhakikisha kwamba wanainuka, lakini kupambania zile fursa ambazo wanahisi kwao zitawasaidia.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wachimbaji wadogo wa madini wasio rasmi wa kijiji cha Itumbi kata ya Matundasi wilayani Chunya mkoani Mbeya wamemlalamikia mmiliki wa Klim Rehema Madusa kwa kuwawekea sheria kandamizi wachimbaji hao, huku wakiomba serikali kuingilia kati kukomesha mgogoro huo. Taarifa na Daniel Smelta.
Hayo yameibuka katika kikao kilichowakutanisha wachimbaji pamoja na baadhi ya viongozi wanaosimamia eneo la Rehema Madusa kwa lengo la kufikia mwafaka wa makubaliano yatakayokuwa rafiki kati ya mmiliki na wachimbaji ili kuendeleza masuala ya uchimbaji kwa amani baada ya kuondoa vikwazo vinavyokwamisha shughuli zao.
Huyu mama sio mchimbaji, mwelewe kabisa. Sio mchimbaji. Angekuwa mchimbaji kwanza angemtafuta mgunduzi, kwa sababu nyie wote pale aliyeanzisha inawezekana ni mtu mmoja au wawili, mpaka na wengine mkajua.
Basi amefojifoja ametuingiza watu kwenye mkeka ukufoji pale, watu tumeuza pale dhahabu pale na tumeuza hiyo 100,000, lakini tumeendelea akasema tarehe 2 nitawajadili, tutafanya mjadala wa kuweza kuwamaliziana kati ya wanachama na wadhamini.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa Mbelema walioshiriki na kusimamia kikao hicho wamezungumzia changamoto inayowakumba wachimbaji hao kutokana na masharti yaliyoletwa.
Mbichi unawezeje kumpa kiongozi wa claim pasipo masharti yote? Je, kama ataimega au ndio unakuwa ni utaratibu huo? Kwa hiyo nilikuwa napenda kwenye hili mngekaa na lenyewe litatafutiwa majawabu muda ambao mtapewa. Na vile vile upande wa bei ya claim, sijajua upande wa bei ya claim inakuweje, ila kitaalamu kutokana na sheria na taratibu zilizopo na ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa kwamba kutakuwa na bei ya claim, ila kunakuwa kuna bei ya dhahabu iliyoko sokoni.
Waraka huu unasema dhahabu itauzwa bei ya claim. Sisi hatujawahi kuandika mikataba ya namna hiyo. Kwa hiyo hili pia lalamiko hili moja kwa moja wachimbaji nao walilalamika hili jambo. Pia wale wawekezaji wote kama alivyosema hawatambuliki.
TVE Habari imezungumza na msimamizi wa claim hiyo Rehema Madusa na kuzungumzia juu ya hatima ya eneo lake, huku mkuu wa wilaya Chunya Mbarak Alhaji Batenga akawa na haya ya kusema.
Sasa hawa waliokuwa wanajichukulia hayo mawe wametaka waendelee kuchukua yale mawe, yani kuendelea kutorosha yale mawe nje ya claim, kitu ambacho mimi Nimepingana nacho, siwezi kukubali kuwa sehemu ya utoroshaji wa mawe ya dhahabu. Nina dhamana ya kulinda yale mawe pamoja na mirabaha yote ya serikali.
Tunachokifanya hapa, kama hakuna sheria, kuna kitu kinachoitwa best practice. Best practice kwa hapa Chunya, sijajua maeneo mengine, kwa Chunya, kama mtu anachimba kwenye eneo lako, best practice hapa ni kwamba atachukua 70% ya mawe na wewe utachukua 30% mwenye leseni utachukua 30% ya mawe. Lakini pana mambo mengine hapa, sio mawe tu. Kumbuka hiyo kwamba ni dhahabu ambayo ina utaratibu wake na usimamizi maalum. Usipoisimamia vizuri, manake inaweza ikatoroshwa na isijulikane imeenda wapi.
Hili ni eneo ambalo wachimbaji wadogo wanamlalamikia mmiliki wa eneo hili kutokana na masharti aliyoweka kwa wachimbaji wadogo, na wao wanaiomba serikali iwasaidie ili kuhakikisha masharti haya yanatokomea na wao wachimbaji wanaendelea kuchimba katika eneo hili. Nikiripoti kutoka eneo la Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Daniel Smelter, TVE Habari.
Shukran sana Daniel Smelter na taarifa hiyo. Benki ya CRDB imezindua suluhisho jipya la kidigitali linaloitwa Ada Fasta linalolenga kuwasaidia wazazi na walezi katika ulipaji wa ada za wanafunzi kwa urahisi na haraka, hasa kipindi hiki cha mwezi Januari. Rocho Chacha ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, kaimu mkurugenzi kutoka CRDB Bank Frederick Shekanabo ameeleza kwamba mfumo wa Adafasta unalenga kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo bila changamoto za kifedha kwa kuwawezesha wazazi na walezi kupata mikopo ya kulipia ada moja kwa moja kupitia akaunti zao za CRDB zilizounganishwa na huduma ya sim banking. Amesema huduma hiyo inawalenga watoto wa shule za sekondari hadi wanafunzi wa vyuo vikuu ambavyo tayari vimejiunga na mfumo huo, ambapo kwa sasa zaidi ya shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu 1000 vimeshajiunga na mfumo.
Nia hasa ni kuwezesha wazazi na walezi waweze kulipa kwa wepesi ada ya wanafunzi ambao wangebaki nyumbani kusubiria mzazi apate fedha ya kulipa ada wakati wenzake wanaendelea na masomo. Mzazi ambaye ana akaunti CRDB, mzazi ambaye ni mfanyakazi au mfanyabiashara ana akaunti CRDB na amejiunga na sim banking.
Aidha, ametoa rai kwa shule na vyuo ambavyo bado havijajiunga na mfumo wa Adafasta kuhakikisha vinafanya hivyo ili kurahisisha mchakato wa ukusanyaji wa ada na kuimarisha uendeshaji wa taasisi za elimu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa shule binafsi za msingi na sekondari amebainisha kuwa 30% ya changamoto wanazokutana nazo shuleni ni ya ada, hivyo huduma hiyo itawawezesha wamiliki wa shule kuendelea kuimarisha sekta ya elimu, kupanga na kutekeleza mipango ya ndani ya shule.
Na stress inayomuumiza mmiliki mwekezaji katika elimu hapa nchini ni namna ya kukopesha mteja wake. Benki hii itakuwa ni benki inayoheshimika, si kwa kutengeneza urari mkubwa wa faida katika nchi hii. Hilo kwetu sio agenda. Agenda yetu ni nyie mnatutambua matatizo ya nchi hii na mnaweza kutoa huduma kusaidia nchi hii kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Benki inayojua kwamba ukiwekeza katika elimu, umewekeza katika rasilimali watu na umewekeza katika production.
Mtazamaji, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wawekezaji wahimizwa kuwekeza katika kituo cha biashara Afrika Mashariki kupata tija.